Nataka niwaambie siri ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Siri ya mwenendo huu wa maendeleo si nyingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii barabara kwa hatua tuliofikia lazima tuendelee kumshukuru. Bilioni 69 zinakamilisha barabara yetu, na wakishamaliza hapa wanakuja kutuunganishia Ruangwa na Nachingwea, bilioni 69 nyingine. Nilipopita wakati ule Nanganga wanalia sana kupata maji, tukapata maji ya kule juu, tukaleta ule mradi tukashusha maji baridi pale Nanganga. Leo wanapata maji ya kutosha. Tukiwa tunafikiria kushusha mradi kuleta hapa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katuongezea bilioni 169 za kujenga mradi mkubwa sana unaitwa Nyangao Ruangwa, utakaowezesha kutoa huduma kwenye vijiji 34 vya wilaya ya Ruangwa. Mradi ule utajengwa na Nganga, Nyangao, utapita na Nganga, utanyooshwa bomba mpaka Mchenga Nyumba, unasogea kidogo Mbecha, alafu bomba litalala hapa mpaka kuna Kumishenga ku Israeli, mpaka Kumisri. Bomba litanyooka mpaka Ruangwa mjini. Sasa bomba hili kwa mujibu wa mpango wa mchoro wa maafisa wa maji, kwa maelezo niliyowapa ya mahitaji ya maji kwenye eneo hili, bomba likitoka Nyangao na Nganga pamoja kwao na maji, tunawaongezea maji tena. Ikikatika laini ile hii maji yanapatikana. Lile bomba litakuja Mchenga Nyumba, litapiga kona, litanyosha mpaka Michenga pale Mbecha watapata maji na Mchenga Nyumba itapata maji na Ipingo itapata maji, itapeleka na Luchelegwa. Sasa Luchelegwa presha ya kutoka Chinongwe ni ndogo, inayokwenda na Ndanga, inayokwenda Luchelegwa maji yanakuwa sumbua sumbua wakati fulani. Dawa ni nini? Kuongeza uwezo wa maji haya kupeleka mpaka Luchelegwa. Tunaweka tawi hapo itakayokuwa linasukuma maji kuja mji huu mkubwa wa Nangumbu, mtakuja tunapeleka mpaka Malolo, ipo kwenye ramani. Bomba lile linapokwenda Michenga litatoa huduma Michenga zote juu na chini, Chimbila A, B, pale B tunawapelekea tawi Manokwe. Bomba linaendelea na Ndagala. Na Ndagala leo inahudumiwa na maji kutoka Ole, hayatoshi kuhudumia Ng'au na Ndagala. Tunakata pap pale chini Lideko ili watu wa Ng'au watumie mradi wa Ole peke yao, utawatosha na maji yatakuwa mengi. Na Ndagala watategemea mradi huu wa Nyangao, utafika pale. Tunajenga njia ya kwenda Chienjele, inapandisha na Makuku mpaka Mibure. Tunajua tuna miradi ya maji haitoshi, tunaongeza maji kwa sababu maji yanatosha. Tukitoka na Ndagala tunakwenda na Mahema, Mpumbe. Pale Mpumbe tunapita barabara ya Mpala, tunashusha maji Mpala, tunafika Mkoe, tunakwenda Mitope, Likunja. Pale Likunja tunaweka njia ya kwenda Mtimbo Ruangwa. Na kwa kuwa mradi huu unanufaisha na vijiji 12 vya wilaya na Chingwea, bomba lile linakatiza Mtimbo na Chingwea alafu mpaka Chiola. Pale Mtimbo Ruangwa kuna bomba litakwenda Mawa na litakwenda Shikoko. Huku tunakwenda Likunja, tunakwenda mpaka Ruangwa mjini, tunasambaza kwenye miji ya jirani mpaka Lipande inapata maji, alafu tunakuja Chinokole inakwenda mpaka Makanjiro na Chilangalile kote huko kuja kuunganisha tena Chikoko. Itakuwa imekamilisha vijiji 34 vya wilaya ya Ruangwa pamoja na vijiji 12 vya Nachingwea. Ndio huo mradi, na mradi huu wa kandarasi wameshapatikana. Na mimi nilimwambia waziri wa maji, mradi huu ukiweka mkandarasi mmoja atatuchelewesha. Weka wakandarasi wawili, tayari wamekabidhiwa kandarasi wawili.
Mkandarasi mmoja jukumu lake ni kuchimba, kujenga maeneo yanayoanzia chanzo na kuweka bomba mpaka Nanganga. Mkandarasi wa pili ni kulaza mabomba kutoka Nanganga na vijiji vyote vilivyovitaja hapa mpaka huko na matenki. Tenki litajengwa au Chimbila A au Michenga kwenye moja kati ya milima, ili maji yashuke yenyewe kwa pressure mpaka Ruangwa. Na wataalamu wameshapima, inawezekana. Wazee wangu, mama zangu, tatizo la maji tunakwenda kulipunguza kwa kiasi kikubwa. Nani anakwenda kutufanyia hayo? Ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.